Huu adui huu uliokuja hapa duniani, Mungu akaamua kuupenda ulimwengu, kuuondoa. Kwanza akamleta mwanaume mmoja anaitwa Ibrahim. Inatakiwa sasa, kwa sababu kilichofanya tukalaaniwa ni mwili. Ule mwili ndio ulitembea ukasogelea ule mti. Ule mwili ambao unaingia katika tumbo la mama miezi 4 haijaingiwa spirit, bado uko mwili. Ule mwili ndio laana. Si mnanielewa? Wakina mama, kabla hujafikisha miezi 4 huwezi kusikia tumbo linacheza, si ndio? Sasa kama tumbo halichezi, manake humu ndani una laana. Ukishapuliziwa ile pumzi ya Mungu, ile laana imefanyaje? Mungu ameitoa, ila ukizaliwa kuna kitu kinakukumba, kuna kitu kinaitwa shetani. Kinaitwa nini? Si mnanielewa vizuri? Nisikilize vizuri, leo utoke hapo umepata maneno mazito sana. Baada ya hapo, ndugu zanguni, Ibrahim ili kuondoa kwa ajili ya ulimwengu wote, Mungu akamwambia ua mtoto wako kwa niaba ya wengine wote, akachukua mtoto. Sasa mtihani uliopo katika ulimwenguni ni watu kubishana kwamba ni mtoto gani, wala haina haja ya kujua ni mtoto gani. Yoyote anayekaa kujadili ni mtoto gani hayajui maandiko, hajasoma vizuri. Tunayemwangalia si mtoto, ni baba yule, kitendo anachotakiwa kufanya kwa mtoto. Watu wanaangalia mtoto badala ya kumwangalia nani? Baba. Baba akakubali kuchinja mtoto ili amwage damu, ule mwili ufe, ibaki spirit, ubaki uzima wa milele, kwa sababu spirit iko hai forever. Si mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Wakati anataka kuchinja, malaika Bwana akamuita Ibrahimu, usichinje, akampa nini? Kondoo. Kwa hivyo damu ya mwanadamu haikumwagika, ambayo ndiyo compensation ya ile laana. Mpaka akaja Musa, Taurati ikashuka, ndio ikaongeza matatizo. Kwa maana ule mti wa mema na mabaya ulioleta matatizo kubwa ulikuja kushukia Sinai. Haleluya! Ukaja tena duniani Sinai. Mimi nimepanda mpaka kwenye ule mlima Sinai. Mwaka jana nilifika kule. Sasa bado kondoo hawezi kukompensate kuuvunja ule mti ili tuishi katika bustani ya Eden bila kuwepo ule mti. Tusiwe na wasiwasi, tusonge mbele tu.
Yes.
Kondoo wa kutosha lazima, kama ule mwili uliokwenda kufanya lile tendo pale la kula ule mti, lazima uangamizwe. Lazima nini? Mwenyezi Mungu akaangalia ili pigo nalifanyaje sasa. Kwanza akaondoa ghadhabu zake kwa wanadamu. Akaondoa nini? Ghadhabu zake, hasira zake kwa mwanadamu. Akaupenda ulimwengu. Haleluya. Akaupenda nini? Ulimwengu. Kwa hivyo Mungu akaupenda ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda, akamtoa mwanae ili kila asipotee bali awe na nini? Qur'ani ikasema, kisoma sura ya 9, sura ya 19 aya ya 21. Sura ya 19 aya ngapi? Ya 21. Mungu akasema, bala billahi minash shaitani rajim, walinajalahu ayatan linnasi wa rahmatan minna. Huyu mwanadamu anayekuja duniani ndio muujiza wa dunia, wa watu wote duniani. Muujiza unakuja duniani linasi, sio kwa Waislamu, sio Wakristo, sio wapagani, ni kila mtu anayesema mimi ni binadamu. Huu ndio muujiza wenu. Huruma ya Mungu, maridhiano ya Mungu yatapitia kwa huyu hapa. Wa rahmatan minna. Si mnanielewa vizuri? Akaja duniani. Qur'ani inasema hakika Isa ibn Maryam ni kalimatu min Allah.
Ni neno la Mungu, ni Ruhullah, ni roho wa Mungu. Mwenyezi Mungu anasema sura ya 3 aya 55, kwa kumalizia, kwa sababu ya muda wetu hautoshi. Anasema nini unachotakiwa wewe kwa huyu Kristo? Nini unachotakiwa wewe? Mungu anasema idh qala Allah ya Isa inni mutawafika. Ni kujua kwamba Yesu aliwekwa msalabani, akatundikwa, akauawa. Kwa sababu Mungu alisema wewe Yesu utakufa, inni mutawafika. Ndio maana alipokuwa pale msalabani akasema, Baba, roho yangu naikabidhi. Maana yake kile ulichokuwa umenipa na kurudishia, sasa nabaki laana. Si mnanielewa vizuri? Wafanye wanavyotaka kufanya as a compensation for the whole world. Baba, mikononi mwako roho yangu nafanyaje? Inni mutawafika warafiuka, kisha nitakufufua. Mungu akasema atafanyaje? Nitakufufua. Wa mutahhiruka minalladhina kafaru, na nitakutakasa na mpango wa wale waliokuwa wamekupinga, waliokuwa wanataka kukufanyia laana, na kutakasa na hiyo laana.
Yes.
You are not cursed again. Wale ukisoma Kumbukumbu la Torati 21:22, kila aliyetundikwa amefanyaje? Kwa hivyo ili mtu alaaniwe lazima, yani laana ya mwisho ni kufa msalabani, ndio laana ya mwisho duniani kwa wakati huo kwa Waisraeli. Kwa hivyo sasa ili ushinde ile laana ni kufufuka only. Ni kufanyaje? Ni kufufuka. Kwa hivyo Mungu anasema wamutwahiruka, na nitakutakasa na hiyo laana waliokufanya. Baada ya muda Yesu akafanyaje? Akafufuka. Yesu akafanyaje?
Akafufuka.
Haleluya! Kwa kumalizia, nini sasa unachotakiwa kufanya? Mungu akaweka ahadi ndani ya Qur'an. Wajailu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yaumil qiyama. Nitamfanya kila aliyekufuata na kukuamini atakuwa juu ya kila aliyekupinga. Fauka alladhina kafaru, mpaka mwisho wa dunia utakapofika, huyu mtu atakuwa juu. Kila anayenifuata nitamfanya kuwa juu ya kila anayekupinga.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Waislamu wa dunia hii wanadhalilishwa duniani kwa sababu wamekataa kujua kwamba Kristo alikufa msalabani.
Yes. Amina.
Hilo ndilo tatizo la ulimwengu wa Kiislamu dunia. Mimi ni Muislamu jamani. Mimi ni nani? Namwamini Mtume Muhammad. Naiamini Qur'an. Huwezi kupita kwenye Qur'ani na Muhammad kama huna Yesu Kristo.
Yes.
Kwa sababu Nabii Muhammad alisema mwenyewe, ana aula nas bi Isa ibn Maryam, mimi ndio wa mwanzo kumfuata Yesu kwa watu wote duniani.
Ndio.
Fi dunia wal akhirah, tena duniani na mbinguni. Mimi ndio wa mwanzo. Akifufuka hapo akapanga watu wote duniani, mimi ndio nitatoka wa kwanza, nitaenda. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad. Sasa Mungu akasema nyakati za mwisho zikifika, wa innahu la ilmu lisa, yeye ndiye atakuja kuhukumu ulimwengu. Kwa wale waliomgomea sasa watahukumiwa. Huwezi kuendelea kula maisha duniani humu wakati unampinga Kristo ukaishi. Sasa watu haiwezekani wamempinga duniani, kuanzia kwa Waisraeli waliompinga, wako wanaishi duniani hii. Kwa bahati mbaya wanataka na kuitawala dunia, wakati hii dunia Mungu ameurithisha uzao wa Ibrahim. Na Paulo anasema ikiwa nyinyi ni wa Kristo mmekuwa uzao wa nani? Haiwezekani mtu asiyemwamini Kristo akatawala katika dunia hii. Sasa haya anayetaka kutokea New World Order hiyo, ina maana ni wale waliompinga Kristo wanataka kutawala dunia. This world can never happen. Haiwezekani.